Baraza la Marastafari ya humu nchini limeelekea mahakamani likitaka matumizi ya bangi, narudia, matumizi ya bangi yahalalishwe humu nchini. Kulingana na ombi lao, wanataka mahakama kuwaruhusu kutumia marijuana katika kalibu za kiafya pamoja na kidini. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Unaposikia Rastafara wengi huwanasibisha na muziki ya rege, lakini hapa nchini kuna baraza la Rastafara ambalo hii leo limefika katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi na kuwasilisha ombi likitaka bangi ihalalishwe kwa matumizi yao, wakisisitiza kwamba ina manufaa makubwa kwa maisha.
Cannabis sativa, which is the marijuana, should be allowed for cultural, spiritual, and medicinal use for people who have been using it for many years and understand its importance in the creation today.
They are required to use it for the purpose of manifesting their faith and creating that connection between themselves and their Creator. And this, as we have received the instructions, does not only flow from our current constitution, but also from the Holy Book, the Bible.
Si wao tu, kwani kuna hata baadhi ya wanasiasa humu nchini ambao wamewahi kuwasilisha hata hoja bungeni wakiitaka sheria inayopiga marufuku matumizi ya bangi nchini kukarabatiwa. Kadhalika, wasimamizi wa baraza hilo wanasema serikali inafaa kubatilisha msimamo wake na sababu kuu.
The use goes to the extent of the smoking, the eating, the drinking, the use or the burning of incense, or the bathing with marijuana, and also goes to the extent of allowing or seeking for the court to allow by making a declaration that the growth, the private growth and consumption of cannabis is by law not prohibited as far as the Rastafari Society of Kenya is concerned.
Kauli hiyo aidha imeibua mseto wa hisia kutoka kwa baadhi ya Wakenya.
Watu wengi wakianza kutumia hiyo kitu, hata watoto wa shule leo hii watakuona ukitumia, watatumia darani.
Kulingana navyojua Wakenya wengi wamekuwa na ile tabia ya ukorofi na kumekuwa na uhalifu mwingi sana. Kwa hivyo kama bangi itaharamishwa iwe kwamba mtu anaweza ruhusiwa kuvuta bangi bila kuwa na tishio yote kutoka serikali, itakuwa ni hatari sana kwa usalama wa wananchi.
Kwa mujibu wa Rastafara, wanachama wa kundi hilo wanahisi kwamba haki zao zimekiukwa na serikali, huku wakimshtaki mwanasheria mkuu kwa niaba ya serikali kwa kile wanadai ni kukandamiza imani pamoja na dini yao.
It is our right to protect all indigenous seeds, which has been there since creation, and also to provide the knowledge on how to use it to improve the sufferation of humanity and of our environment today.
Kwa sasa wanasubiri kupata mwongozo kutoka kwa mahakama, hususan kuhusu siku kesi yao itakaposikilizwa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.